You must be ready to wage warfare, to put on the armor of God. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza, sema kwamba kuwa Mkristo hodari lazima ukubali kupigana vita. Lazima uamue kuvaa silaha za Mungu upigane vita. Usingojee kupiganiwa. Wewe ingia ndani ya uwanja, anza kupigana vita. Ile tunatangaza maombi, be a participant. Tunatangaza kufast, be there. Na hivyo tangaza kutoa, be there. Kwa ibada, be there. Take the armor of God. Ya pili nikasema kwamba Mkristo hodari ni yule ambaye ana walk in the truth. Amen. Simame mtu Kristo ambaye anatembea katika ukweli. You speak the truth of God, the truth of the word of God, and you speak the truth in everywhere you go. Ya tatu tukasema righteousness. Kristo hodari ni yule ambaye ako na haki. Yule hata shetani hawezi kusimama mbele yake kwa sababu anamuogopa. The devil cannot fight a righteous man. Na ya nne nikasema kwamba preparation of the gospel of Jesus Christ. Mkristo hodari ni Mkristo yule ambaye ako tayari kutangaza Yesu, to preach the gospel of Jesus Christ. That is a strong Christian ambaye ana support kazi ya Mungu, yule ambaye anatangaza injili ya Bwana. Na ya tano nizungumzie juu ya Mkristo hodari ni yule Mkristo ambaye ni mwenye imani, aliye na nini? Imani. Faith in Christ. Mkristo yule ambaye ana imani ndani ya Kristo Yesu. Na hayo ndio niliyozungumzia last week, na nataka tuendelee kutoka hapo. Na the theme of our verse, kitabu chetu ambacho tumekuwa tukipata mafundisho yetu ni Waefeso ngapi? 6 mstari, kuanzia mstari wa ngapi? Mstari wa 10 mpaka mstari wa 18. Amen. Ephesians chapter, msomaji, tumekuwa tunasoma Ephesians chapter 6 verse 10 to 18. Na tulikuwa katika mstari wa 16. Kwa tuko katika mstari wa 16. Hebu soma hapo mstari wa 16 wa Efeso. Hizo mistari mingine unaweza kujisomea nyumbani.
Mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ngao ya imani. Mkristo hodari lazima awe ni Mkristo ambaye ana imani. Na si imani tu, ako na imani ndani ya Kristo. You trust Jesus. Amen. Faith is trusting. Imani ni kuamini. Yaani unajua Kiswahili kinakosa maneno. Trust, yani wewe kutrust ni kuamini mtu mpaka unampatia vitu zako. Na unajua kwamba vitu zako wakati ambapo umepatia mtu hata ziharibu. Amen. Nikikupatia shilingi 1,000, ndugu Charles, kwa sababu I trust you, kwa sababu nakuamini. Imani ni kutrust ama kukuwa tayari kupeana. Siku hizi Wakenya wanasema kwamba nakuaminia ndugu yangu, yani anakutrust. Nikupea shilingi 1,000 na jioni niseme kwamba nipatie, ndaipata. Haitaanza story, wewe unajua sasa, unajua sasa, eh? Wewe unaweza ukaweka vitu za mtu, eh? Na ukazirejesha kama ziko sawa. That is faith. So we must have faith in Jesus Christ. We must trust our Lord Jesus. Hallelujah. Faith is trusting. Now, when you trust Jesus, it is like a believer who has taken a shield of faith, a shield, and he can quench all the darts of the devil. Niwaambia last week kwamba wanajeshi kitambo walikuwa wanaenda kupigana, hawakuwa na bunduki. Unajua afadhali saa hizi bunduki iko, watu wanajificha ndani ya mchanga na wanachapa mtu. Kitambo ilikuwa ni mishale, ilikuwa ni mikuki, ilikuwa ni mapanga. Kwa hivyo ilimpasa mwanajeshi awe na ngao, kwa sababu za zile wanatupa hiyo mishale, anaendelea kukinga, akikinga, akienda, akiua. Sasa Mkristo hodari amelinganishwa na yule Mkristo ambaye ana imani katika Yesu, sio imani katika pesa. Kwa unasikia kwenye Wakenya wanasema bila pesa utafanya nini? Bila pesa utakaa aje? Bila pesa tutaishi. Money has not been there and have been living.
Halo?
Amen.
Kwani Adam alipata pesa gani?
Nalishi.
Chalish. Hello?
Hello.
People nowadays, the Bible tells us that in the last days people will be lovers of money more than God. People have taken money to be God. But every day people are leaving behind money. The money that is not saving them. Pesa ingekuwa inaweza okoa mtu, baba yetu Raila Odinga angekufa.
Sure.
Acha niseme tu, angekufa. Na alipokufa watu wengi mpaka sasa hivi wengine hawajaamini alikufa. Lakini kwa kwamba alikufa. Msifikirie atafufuka. Kama atafufuka, atafufuka siku ya mwisho pamoja na sisi kwa hukumu.
Na itategemea.
Na itategemea. Na hata kwenye ameenda inategemea alikufa akiwa wapi. Halo? Niliona watu wakizimia. Chalo. Hakuna mtu Kenya ambaye kufa mpaka watu wanazimia. People, watu walizimia. Watu walienda kwa ndege huko, nilikuwa naona jana wakionyesha hapa kwa TV venye watu walikuwa wamenyamaza ndani ya ndege wakienda India kumleta. Ni kana kwamba sijui ni Mungu alikuwa amekufa. People were very silent. Tuonyesha kina Mudavadi, kina nani, everybody. Hata tuliangalia mwili ikikuja.